Baada ya hapo siku ya jana wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kuweza kufanya usajili mmoja wa mchezaji Habibu Kyombo, usajili ambao wanasimba wengi hawakuweza kufurahishwa nao, huku wakitegemea makubwa zaidi ya yale ambayo wameyasikia siku ya jana. Tukumbuke kwamba Simba Sports Club walisema ya kwamba watamtambulisha mchezaji ambaye ataweza kuisimamisha dunia, kuisimamisha Afrika nzima, lakini wanasimba wengi siku ya jana wameonesha kutoridhishwa na usajili na utambulisho ambao umefanyika hapo siku ya jana wa mchezaji Habibu Kyombo. Sasa Ahmed Ally, msemaji wa Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi hawa, ameweza kusema ya kwamba hii siku ya leo ni siku pekee ya kihistoria kwenye usajili wa nchini Tanzania. Ahmed Ally amesema ya kwamba usajili wa hii siku ya leo ni usajili ule wa viwango vya CAF, na anasema ya kwamba usajili wa leo utakwenda kutangazwa mida ya saa 7 kamili za mchana kama kawaida, na utakuwa ni usajili wa kimataifa tofauti na wachezaji wazawa ambaye alitambulishwa hapo siku ya jana Habibu Kyombo. Ahmed Ally amesema ya kwamba ameyasikia maneno ya wanasimba wengi, lakini Habibu Kyombo sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri. Amefanyiwa uchunguzi mkubwa sana na wekundu wa Msimbazi Simba na kugundua kwamba anacho kitu kikubwa sana cha kuwapa wanasimba, na wanasema kwamba wanasimba watulie, usajili mkubwa unazidi kuja siku mpaka siku. Hii ilikuwa ni mwanzo tu, lakini usajili mkubwa bado unakuja, na ameweka wazi kusema kwamba usajili wa raundi hii ni mkubwa sana na kuna wachezaji watano wa kigeni ambao mmoja kati yao ataanza kutangazwa hii siku ya leo. Baada ya hapo jana kuweza kumtangaza mchezaji mzawa, lakini siku ya leo watakwenda kutangaza mchezaji mmoja wa kimataifa, na anasema ya kwamba ni mchezaji mzuri sana ambaye amefanyiwa uchunguzi mkubwa sana na kugundua kwamba ni mchezaji mzuri. Ni nani huyo mchezaji ambaye atasajiliwa siku ya leo? Acha comment yako hapo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, hakikisha una subscribe ili usipitwe na taarifa zetu kila siku hapa hapa.